Tumsifu Yesu Kristo. Tusimame imara. Tusimame imara katika imani. Mungu ni mwema kila wakati. Moyo wangu tulia, Kawekamo kuna utakatifu. E Mungu mwema, tumekuja mbele yako tuelekezwe na kufundishwa na Roho Mtakatifu. Tunamuomba Roho Mtakatifu afungue akili zetu, afungue mioyo yetu. Tunakuomba utujalie kipawa cha kuelewa, kipawa cha kufunguka, kipawa cha kutufanya tuwe watoto wako. Ni kwa njia ya Roho Mtakatifu tu tunaweza kutimiza mapenzi yako. Sisi kama tulivyo vyombo vya udongo vinavyoweza kuvunjika, hivyo tunavunjika katika dhambi, tunavunjika katika mapungufu, tunavunjika katika changamoto. Nakuomba ushuke katikati yetu, umguse kila mmoja, ufanye maskani katika roho zetu, uwe mwenzi wetu, uwe rafiki yetu, uwe mwalimu wetu, uwe kiongozi wetu. Ondoa vipingamizi katika akili na maisha na mioyoni mwetu. Ondoa mawazo ya yule muovu yanayoweza kupingana na uwezo wako ili tusielewe. Yafanye maisha yetu yafanane na maisha yako. Yafanye maisha yetu yawe kielelezo cha kufufuka kwa Kristo. Yafanye maisha yetu yawe ushuhuda wa imani kwa wengine, ili yote tunayoyafanya yawe kwa sifa na utukufu wa jina la Mungu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bikira Maria, Malkia wa Mitume, Bikira Maria, afya ya wagonjwa. Tumsifu Yesu Kristo. Kabla ya kuanza somo langu, ninaomba tuimbe wimbo wa imani. Sasa sijui kama huku unaeleweka. Imani ya baba zetu. Basi tumsifu Yesu Kristo. Wataimba wachache, wengine hatuwezi. Basi tunaomba MC atupatie ule wimbo wa kufurahia kuzaliwa Mkatoliki.
Ni moja, ni moja jana, ni moja leo, ni moja asili yake ni Yesu Kristo.
Mwambie sister, nilete chai yangu kule nikorogea, niletee, nitaweka hapa.
Imezaliwa kwenye moja takatifu
Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Mada yangu ya sasa mchana Nitasikitika sana kama haitaisha kama ya jana, kwa sababu ni mada iliyofundishwa mwaka wa adhimisho la Ekaristi Takatifu kule Msimbazi, Dar es Salaam, na ni mada ambayo Baraza la Maaskofu na maaskofu wetu walipenda popote Wakatoliki tunapokutana tuifundishe kwa kina changamoto za Upentekoste na Mkatoliki wa leo. Kama mnakumbuka jana niliwaambia wengi ni wafuasi, wengi. Tuna wafuasi wengi kanisani, ila Wakristo wa Katoliki ni wachache, wachache sana. Sasa na hiyo inatokana na nini? Inatokana na changamoto tulizonazo. Inatokana changamoto tulizonazo. Tuna changamoto ambazo zimetufanya sisi tuwe wakina ndumila kuwili. Tuwe wakina ndumila, tuwe wakina, kuna kitu kinaitwa syncretism. Syncretism ni kuchanganya rozali hilizi. Hapa rozali, huku tukifungua shati ni chale. Mchana tumsifu Yesu Kristo, usiku Upentekoste. Jumapili Bwana awe nanyi, awe rohoni mwako. Saa 9 haleluya. Ndio maana hii mikoba yenu hii inabebaga vitu vingi. Yote hayo ni changamoto. Je, huu wimbo MC aliyotuimbia kweli unafurahia kuzaliwa Mkatoliki? Kwa sababu kuna watu wengine wamezaliwa Ukatoliki na wamelelewa Ukatoliki, lakini Ukatoliki umekuwa mzigo kwao. Alafu sasa mlishasahau kwamba aliyesema tumsifu Yesu Kristo milele amina alikuwa ameitazama Bwana asifiwe akaiacha. Sasa siku hizi Wakatoliki wengi wanapenda amen. Ukisema tumsifu Yesu Kristo mpaka barisha asema amen. Kwani amen na amina kuna tofauti gani? Yaani ni Mkatoliki ila anajisikia proud sana akiwa mtu wa kuchanganya imani. Huo ndio Upentekoste ndani ya kanisa Katoliki. Sasa nitasikitika sana kama hatutamaliza somo hili, na hasa nikichoka. Sababu sauti yangu naona imekuwa mbaya mbaya kama sura yangu. Lakini mama zangu hapa masista wamefanya kazi sana. Kwa kweli ilikuwa mbaya kuanzia asubuhi. Hawa mama zangu wamefanya kazi kweli ya kufanya sauti yangu walau ifanane kidogo na wanaume wazuri, walau. Mungu alipoumba, kabla sijaanza somo napenda kuwaweka watu vizuri ili waelewe. Mungu alipoumba watu, aliumba watu na wanyama. Watu na wanyama akawaweka sehemu, akaweka sehemu fulani. Alafu hakuwapatia mioyo. Baadaye akaumba mioyo. Sasa alivyoumba mioyo akaiweka kwenye sinia, sinia kubwa. Watu na wanyama aliokuwa amewaumba walikuwa sehemu fulani. Kumbe akaumba mioyo akaweka kwenye sinia. Katikati akaweka unyasi. Unyasi wa kutofautisha upande huu mioyo ya watu na upande huu mioyo ya nani? Ya wanyama. Akamuita malaika mmoja. Yule malaika alikuwa anaitwa malaika wa Sankana. Mnafahamu malaika wa Sankana? Malaika mchangamfu. Akamwambia, bwana, beba hii sinia na mioyo hii, nenda kule utakuta kuna watu na wanyama, wapandikize mioyo ili waanze kuishi.
Na mioyo ya upande huu ni ya watu, ya upande huu ya wanyama. Yule malaika akafurahi sana kutumwa na Mungu. Akachukua ile mioyo, akachukua ile sinia, akaweka kichwani, akatimua mbio. Kabla hajafika akajikwaa. Sinia pagada na mioyo ikachanganyikana. Akaamka akaikusanya mioyo, kaweka kwenye sinia, akasahau kale kanyasi, hawezi kutofautisha kwa sababu inafanana, akaiweka, akatimua mbio. Alivyofika akapandikiza kwa watu, ikaisha, akapandikiza kwa wanyama, ikatosha. Akarudi akamwambia Mungu, kazi ulionipa nimemaliza. Mungu akasikitika sana. Au umefanya nini wewe? Mungu, si kazi ulionipa ile ya kupandikiza maisha. Akasema njiani ulifanya nini? Njiani silianguka? Sasa ulipoanguka mioyo silichanganyikana? Kwa hiyo kuna baadhi ya mioyo ya watu umepandikiza kwa wanyama, na baadhi ya mioyo ya wanyama umepandikiza kwa. Ndio maana unaweza kukutana na mtu mmoja roho mbaya, sio ya kwake. Malaika alikosea. Mkatoliki katika nyakati za leo anakutana changamoto nyingi za kiimani. Moja ya changamoto ni kuzuka kwa utitiri wa makanisa yenye manabii wa uongo na mitume wa uongo wanaotumia makanisa kama ajira. Bwana wetu Yesu Kristo pia katika utume wake hapa duniani alikutana changamoto nyingi. Moja ya changamoto kubwa ni katika mafundisho yake kuhusu kula mwili wake na kuinywa damu yake, yaani Ekaristi Takatifu. Wapo mitume ambao walipata mashaka na kuhoji, awezaje mtu huyu kutupa sisi mwili wake ili tule? Na wengine walinung'unika kwenda mbali, neno hili ni gumu, nani awezaye kulisikia? Unajua kwa nini mitume walianza kupata mashaka? Walianza kupata mashaka kwa sababu kwa Wayahudi damu ni uhai. Kwa Wayahudi damu ni uhai. Na ndio maana ukienda katika kitabu cha Kutoka, yale mapigo aliyopigwa Farao, ni pigo gani ambalo aliruhusu Waisraeli waondoke? Ni pigo la wazaliwa wa kwanza kufanyaje? Kufa. Na Waisraeli kuchinja mwanakondoo na damu yake wakaipaka kwenye nini? Vizingiti. Damu ni uhai, ndio inaitwa sanguinity. Jana nilipokuwa najibu swali la mtu mmoja aliyouliza la ndoa, nilisema ndoa inatenguliwa kwa kesi ya damu. Katika maana hii, siku hizi kwa sababu ya malezi ya hovyo na kwa sababu ya ubinafsi wa kuto kutembeleana, kaka yako wa Morogoro hana muda wa watoto wake kuja kusalimia dada yake wa Kigoma. Vitoto vya dada wa Kigoma vinatoka kwenda Dar es Salaam na vitoto vya kaka wa Morogoro vinakutana Yudizimu, vinaoana. Kumbe ni mtu na ndugu yake. Hiyo ni sanguinity, ni damu moja. Tunapochola baba mama, tunachola hii offspring, hii offspring, wakikutana ni first lineage, damu moja. Kwa maana hiyo hata hawa Wayahudi walihoji, awezaje mtu kutupa damu yake tu ile? Na hapo katika swali hili ndio tutakutana na ungamo la Petro. Katika Injili ya Mathayo sura ya 16 aya 13 mpaka 19, Yesu anawauliza mitume, watu wanasema mimi ni nani? Mimi ni nani? Petro baada ya mitume wote baada ya mitume kusema wewe ni nani na nini, anawauliza na nyie mnasema kwamba mimi ni nani? Aliyetoa jibu ni nani? Katika Injili ya Yohana sura ya 6 aya ya 67 mpaka 68, Yesu anakuja kuuliza the same question na Petro anajibu. Ndipo Yesu anasema wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa, na wala milango ya kuzimu haitaweza. Kwa maana hiyo, Na kwa maswali haya na mashaka haya, Yesu alikuwa na wafuasi 72. Kwa maswali haya ya kukwazika na kutojua fundisho la Yesu, wakapungua wakabaki 12. Ndio maana na jana nikasema mnaotaka kuhama kanisa Katoliki nendeni, ili tutakaoenda mbinguni tusibanane, maana mlango wa mbinguni ni mwembamba. Na Injili ya Yohana sura ya 6:52 na 60, kwa ajili ya hayo wengi miongoni mwa wanafunzi wake wakarejea nyuma, wasiandamane naye tena. Wengi miongoni mwa wanafunzi wa Yesu wakafanyaje? Wakasema neno hili ni gumu. Basi Yesu akawaambia wale thenashara, je, ninyi nanyi mwataka kuondoka? Basi Simoni Petro akajibu, Bwana, twende kwa nani? Wewe unayo maneno ya uzima wa milele, nasi tumeamini na sadiki, tena tunajua ya kuwa wewe ndiwe mtakatifu wa Mungu. Injili ya Yohana sura ya 6 aya 66 hadi 69. Jibu la Mtume Petro, kiongozi wa mitume na kiongozi wa kwanza wa kanisa Katoliki, ni ungamo la imani ya kanisa Katoliki katika Ekaristi Takatifu. Jana nilikuwa nawaambia watu kule nilikosali, ambalo hili siwezi kulisema hapa mpaka Baba Ngeleja angekuwepo ningemuuliza ili nilisema juu ya kupokea Ekaristi Takatifu wapi? Noni. Watu wengi wana abuse. Unapokomonishwa mkononi, kwetu sisi watu walishakataa kukomunika mkononi kwa sababu wanasema Yesu ni mzito. Unapokomonishwa na padre au mtawa mkononi, jitahidi usijikomunishe tena. Chukua kwa ulimi, na baada ya kuchukua kwa ulimi lamba pale. Sasa unakuta mtu mwili wa Kristo, tena mtu mwingine, unajua kazi tunazofanya hizi zilishafanya mikono, ngozi ya mkono hapa ni kama ngozi ya kwenye nani, ni kama ngozi ya kwenye mguu, ngumu kweli. Kwa ukiweka hapa tu unaona mtu mwingine mpaka anaifinyanga hivi, alafu akija kuchukua zile particles ni Yesu mzima, zinaenda wapi? Ndio maana hapa tunapoandaa altare tunaweka koplale ili zile particles zisidondoke, kwa sababu ni kufuru. Ni watu wa Mwanza. Kanisa iliposema mpokelee mkononi, sio kwamba ndio mkufuru. Kwa ibada kubwa. Na katika kanisa Katoliki haliwezi kufanana na kanisa lolote ulimwenguni lisilo na Ekaristi Takatifu. Nendeni huko, hiyo ni mikutano ya kuchangishana fedha, lakini Mungu yuko ndani ya kanisa Katoliki. Ni Ekaristi Takatifu ndipo Mkatoliki hujitambua, hujishuhudia kuwa Mkristo na Kristo ndani yake. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu hukaa ndani na mimi hukaa ndani. Ufunuo wa Yohana sura ya 3 aya 21 anasema, mimi niko nje napiga hodi, na kila nifunguliaye mlango huingia kwake, hufanya maskani kwake. Na ndio maana vipindi vya kanisa, vipindi vya misa vimegawanyika sehemu ngapi? Kipindi cha kwanza ni Yesu katika maisha, neno wake. Tukishajifunza Yesu katika maisha na neno wake. Kipindi cha pili ni Yesu mwenyewe kutuachia zawadi kubwa, Ekaristi ya Prefasio, Ekaristi ya 5 kama sijakosea, inasema no, Ekaristi ya kwanza inasema kati ya zawadi ulizotuachia ni Yesu mwenyewe kujibakisha katika maumbo ya mkate na nini. Kwa wewe usiyekomunika, ulishamkosa Yesu, unatusindikiza, na tunakushukuru kwa kutusindikiza ili tuwe wengi. Sisi wengine tusikate tamaa, tuone tuko wengi. Walioitwa ni wengi, wateule chache.
Kumbe karibuni sana kutusindikiza, ila tutakapokuwa tunakula mema ya nchi mtaendelea kushangaa. Na ndio maana wengi mnaokuja katika mashauri matatizo yenu yanafanana. Niwaambie, mengi hamjajisamehe, mna makovu. Nilitamani sana kurudia somo la toba. Wengi mna makovu, hamjajisamehe, mnatembea na matatizo yenu. Jambo likitokea limetokea, haliwezi kurudi, ni Yesu tu. Na dhambi inaacha alama. Ile alama inaitwa concupiscence. Kila timu kazi yake ni kukurudisha katika dhambi. Kwani nyewe wanaume ukitamani mwanamke ukaja kuungama ndio umeacha kutamani. Na siku hizi wanavaa ovyo ovyo. Yaani mtu anavaa, akivaa nguo, ukiona ile nguo unaangalia ramani ya longitudo mpaka center bolt ilipo. Kanisa liliumbwa na Kristo mwenyewe, yaani ni neno wa Mungu aliyefanyika mwili na kukaa kwetu. Injili ya Yohana sura ya kwanza 14. Utimilifu wa neno wa Mungu ni katika Ekaristi Takatifu ndani ya kanisa, wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika na katika kuumega mkate. Matendo ya Mitume sura ya 2 aya 42. Ninyi ambao huwa mnakutana huko, huwa mnamega mkate gani? Na siku hizi makanisa kwa sababu yanazidi kuiga, yanazidi kukopu vya kwetu, walishaweka chakula cha Bwana, sio Ekaristi Takatifu, walishashindwa. Msitamani chai yangu. Ni dawa. Masista wangu wameniona mtoto huyu atafariki tu. Wakiwa wanamega nini? Mkate. Kwa kilele cha Mkristo katika kubaki katika kanisa moja takatifu Katoliki na la mitume, ni lazima uumege nini? Ndugu zangu, haiwezekani kutenganisha kati ya neno wa Mungu na Ekaristi Takatifu. Na ndio maana kwenye misa hatutenganishi. Tunaanza kwa jina la Baba, inakuja masomo, inakuja katika tafakari. Na hii Yesu mwenyewe ndiye aliyoifanya. Injili ya Luka sura ya 24, unaposoma wanafunzi wa Emausi wakaandamana naye, akaanza kuwafundisha kwa neno. Amewafundisha, walipofika wakaleta mkate, akaumega, akamshukuru Mungu, akawapa, wakafunguliwa nini? Macho. Hey, mioyo yetu haikuwaka. Yesu akatoweka. Tayari amewafundisha misa, neno, Ekaristi Takatifu. Neno wa Mungu, neno la Mungu linaweza kuwepo katika dini yoyote ile ya Kikristo, lakini Ekaristi Takatifu ipo katika kanisa Katoliki tu. Kulihama kanisa Katoliki ni kuikana Ekaristi Takatifu, ni kumkana Yesu, ni kukana mbingu, ni kumkana Bikira Maria. Tumsifu Yesu Kristo. Na Upentekoste huu kwa Mkatoliki ni changamoto inayotokana na kutojua vema dhana ya neno la Mungu, Ekaristi Takatifu na kanisa. Katika Upentekoste huu hakuna Ekaristi Takatifu. Huko kwenye makanisa yenu, huko kwenye makanisa ambayo mimi naweza nikasema ni mikutano ya neno la Mungu, Yesu hayupo, ila mnajifunza Yesu na maisha yake, sio kushirikiana na Yesu katika maumbo ya mkate na nini. Kanisa ni moja tu lililoasisiwa na Yesu mwenyewe, lakini dini za Kikristo zipo nyingi na waasisi wapo wengi. Siku moja wakati nipo seminarini nafundisha, walikuja maaskofu. Walikuja maaskofu wengi kwenye bodi ya seminari. Sasa tumetoka tunapumzika, Askofu mmoja alishanipitishia vitabu vyangu. Mchangamfu sana, ni askofu mkuu. Nikamwambia, ila baba askofu, maaskofu mko wengi duniani, maaskofu mko wengi. Hata mtu akianzisha kanisa anasema yeye ni nani? Ila huwezi kukuta mtu ameanzisha kanisa akasema yeye ni padri. Never ever. Sasa hawajui dhana ya askofu kwamba huwezi kuwa askofu bila kuwa nani? Kumbe wenyewe nataka niseme kifipa, eti wanapingula. Yaani wanawake wenyewe wanaenda mbele. Wanataka, tunasema successful gospel. Wanataka injili ile ya mafanikio kwao. Na ndio maana wamefika hatua wanataka kupandikiza matatizo kwenu ili mwapelekee pesa. Sasa leo atakayesikiliza somo hili vizuri, akibadilika na moto wa milele umtangulie. Uwepo wa dini nyingi ni uhalisia. Ni uhalisia wa tangu kale. Zamani kulikuwa dini nyingi, kulikuwa dini ya Kiyahudi, kulikuwa dini hii, kulikuwa dini hii. Hayo yote yalikuwepo, na ndio maana Yesu akaja kuziunganisha zote. Na Mtakatifu Paulo katika barua yake sura ya 15 kwa Matendo ya Mitume mstari wa 42 kama sikosei, akaja akasema, ninatafuta au Wagalatia nimeona ni watu wa kuabudu sana, mimi natafuta kwa Mungu asiyejulikana. Akaunganisha dini zote. Yesu hakuja duniani ili kuifuta dini ya Kiyahudi, hapana. Alikuja ili kuzikamilisha dini zote na kuanzisha kanisa moja takatifu. Injili ya Mathayo sura ya 5 ya 17 hadi 18. Sister, soma. Hakuna mtu mwenye mamlaka ya kuanzisha kanisa. Unajua, mtofautishi. Siku hizi kuna viongozi wa makanisa, ila watumishi wa Mungu ni wachache. Kuna viongozi wa nini? Ila watumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu ndio yule Yesu aliyesema yuko radhi aondoe uhai wake kwa ajili ya kondoo. Huyu ni mtumishi wa Mungu. Ila kiongozi wa kanisa ataacha kondoo, atakimbia. Hakuna mtu mwenye mamlaka hayo, ni Yesu mwenyewe ambaye alisema, nendeni duniani, lolote mtakalolifungua duniani limefunguliwa wapi? Lolote mtakalolifunga mbinguni limefungwa wapi? Akatupa mamlaka sisi mapadre tu. Na ndio sisi. Unajua bwana, mimi wanafurahi sana hata nikiwa peke yangu chumbani, mimi ni padre. Kwa nini? Kwa sababu mimi ndio nina ufunguo wa kukufungia na kukufungulia. Lakini muone kanisa lilivyo la ajabu na linavyotupenda. Halikuona kukaa na ufunguo ni jambo zuri, likampa kila mtu funguo. Wewe una funguo yako, wewe una funguo yako. Sasa nimeshasema kaa. Wewe una funguo yako, wewe una funguo yako, wewe una funguo yako. Kwa hiyo wewe mwenyewe una uhuru wa kujifungulia mbingu au kufanyaje? Aliyekuambia acha kukomunika ni padri. Ukiishi katika maisha ya hovyo unajifungia, eh? Ukiona sasa nimezurura sana maisha ya hovyo, ngoja nikajifungulie, unajifungulia, unakuja kwenye sakramenti ya kitubio, unajipatanisha na Mungu, unaanza kukomunika. Sasa uwe makini, siku kijifungia ufunguo usikapotee. Hey, utapata shida. Sababu unaweza ukafa katika vizingiti vya dhambi. Kwa kweli huyu bwana alikuwa Mkatoliki, alifunga ndoa vizuri, alikuwa anaishi vizuri tangu apate kazi na kupata fedha. Yani alishaacha mke wake, alishatembea na upepo. Na ndio maana wakati mwingine nyinyi Wakatoliki mnasali kuomba mambo mengi, Mungu hawapi. Unaweza kuwa unasali kila siku upate gari, Mungu anakunyima. Kwa nini? Anajua kabisa kwamba takapokupa gari wewe utaacha mke wako na utaanza kutishia watu. Kumbe hata ukipata hela, Mungu analeta tatizo, hela za gari zinaenda huko. Kila siku Mungu anisikia. Muulize Mungu, hiki unachoomba ni mapenzi yake au unataka ukipate kwa ajili ya kujidai?
Neno kanisa kwa mara ya kwanza lilitoka kinywani mwa Yesu mwenyewe. Kabla ya Yesu kanisa alikuwepo. Akasema, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa. Zamani kanisa lilikuwa linatumika hekalu au sinagogi. Halikuwepo kanisa. Ni Yesu mwenyewe ndiye aliyesema nini? Juu ya mwamba huu. Mwamba wa nani? Ambaye Petro yuko wapi? Baba Mtakatifu, Vatican na sisi. Na ndio maana ngoja niwaambie nyote. Juzi tulikuwa tunajadili na mapadri pale. Ni jana tu. Nikasema mapadri, mimi sipendi kuvaa romanikola. Hii kwa sababu kuna siku nilikuwa naenda Kigamboni kwenye walikuwa wamenialika. Sasa nimetoka nashuka uwanja wa ndege, ndio tunashuka pale, mbele yangu yuko mama mmoja amevaa romanikola ndefu na matiti makubwa. Alafu nyuma yupo binti amebeba mtoto. Sasa tumekaa pale tunasubiri waje tupokee, nikasikia nge nge nge, mtoto anatoka, mama anakatoa romanikola, akatoa ziwa, akaanza kunyonyesha. Sasa nikasema hawa watu wanaoniona si watasema mimi ni baba mchungaji. Nilichofanya ni kwenda uwani, ni kuchomoa romanikola, ni kuvaa shati lingine. Mpaka leo huwa sivai romanikola. Kwa nini? Walishatuibia romanikola na hawajui. Romanikola maana yake sisi tunajifungamanisha na kanisa Katoliki makao makuu wapi? Roma. Sasa wao wamejifungamanisha na nani? Ukipita mitaani wana viromanikola mpaka viko huku vingine. Vyote hivyo ni vya kuiga, wanataka tufanane. Kwa hiyo bahati mbaya, Yesu aliposema, Yesu alianzisha kanisa hiyo. Kazi ya kanisa ni nini? Nendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu. Na namna ya kuwafanya wanafunzi wangu ni kufanyaje? Ni kuwabatiza. Injili ya Mathayo sura 28 aya 19 hadi 20. Na akakabidhi uwepo wake wa daima ndani ya kanisa lake. Yesu alipotuagiza hakutuacha yatima. Alitukabidhi na akajikabidhi katika utume. Akasema, mimi nipo pamoja nanyi siku zote, hata tuacha. Kwa hiyo, na ndio maana tunapobatiza, tunabatiza kwa jina la nani? Aliyepo. Na kubatiza kwa jina la Baba na la nani? Mwana na la nani? Bahati mbaya sana ni kwamba watu wameanzisha dini nyingine nyingi za Kikristo. Hii ni changamoto nyingine ya kiimani. Ni kweli kwamba uwepo wa changamoto katika jamii ni uhalisia wa kimaisha ambao kila mtu au taasisi haiwezi kukwepa wala kupuuza siku hizi. Nilipokuwa natoka jana parokia niliyosali, wakati ndio nakuja main road, nikakutana na makanisa mengi kweli. Afadhali huku Baba Ngeleja, najua Baba Ngeleja atakuwa ananisikia huko. Afadhali huku hamna makanisa, njoni Mbeya. Haiwezekani. Mtaa na mtaa kanisa, mtaa na mtaa kanisa, mtaa. Mpaka sasa hivi tunakoelekea tumeshazalisha makanisa ya kusali uchi. Na wakisema tuombe, wanazima taa, wanaomba vizuri. Wanaomba vizuri. Mnataka na nyie mwende niwaoneshe kanisa hilo? Mimi msiniambie. Sasa chimbuko la kanisa na utume wake. Na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Kanisa liliasisiwa na Bwana wetu Yesu Kristo katika msingi wa imani ya mitume 12 waliomtambua na kumkiri kuwa yeye ni mwana wa Mungu aliye hai. Utambulisho wa kanisa unajidhihirisha katika utume wa kimisionari, katika kuutangaza na kuusimika ufalme wa Mungu duniani. Ni utume wa kimisionari unaotimiza agizo la msingi la kimungu. Yesu akaja kwao, akasema nao, akawaambia. Yesu anatuambia sisi mapadri, nimepewa mamlaka yote mbinguni na wapi?
Na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho, na kuwafundisha. Hapa ndio kuna maana. Na kufanyaje? Kuwafundisha kuyashika yote niliyoamuru na nitakayoendelea kuamuru ninyi, ila hamtakuwa peke yenu, na tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote za dahari. Injili ya Mathayo sura ya 28 aya ya 18 mpaka 20 na Injili ya Luka sura ya 24 aya ya 45 mpaka 49. Agizo hili la Yesu linatuthibitishia kuwa utume wa kimisionari katika kanisa unajikita katika sifa kuu hizi. Utume wa kimisionari unajikita, wa kanisa Katoliki unajikita katika sifa kuu hizi. Moja, ni utume uliotokana na mamlaka ya kimungu. Nimepewa mamlaka yote mbinguni na nini? Ni utume wa kimamlaka wa nani? Hakuna mtu aliyepewa mamlaka kutoka wapi? Ni nani? Ni Yesu mwenyewe. Namba mbili, Ukatoliki. Na ndio maana kuna wachungaji hawapendi kanisa Katoliki. Unajua kwa nini? Sababu yake ni hii. Enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa Ukatoliki, maana yake popote. Ndio maana ya Ukatoliki, popote. Ni kanisa lililoenea popote. Kuna makanisa mengine yapo tu Dar es Salaam na sehemu ambako kuna hela. Ukija hapa Mwanza yako hapa mjini tu. Ukienda huko Buzulugwa sijui wapi huko huko halipo. Sio la popote, ni kanisa la sehemu. Wanaenda kwenye nini? Kwenye pesa. Ukatoliki, yani ukisikia unasema Mkatoliki, maana yake mimi ni wa popote, niliyesimikwa na Yesu mwenyewe. Enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu. Namba tatu, uumbaji mpya. Uumbaji mpya ni upi? Mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Na Yesu hakuishia hiyo, akatupa bima ya maisha ya kanisa. Bima ya maisha ni ipi? Namba 4, na tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote mpaka ukamilifu wa nini? Na hapa si mmetembea na bima ya afya lakini zina perishable time. Lakini Yesu akatuambia yeye bima yake ni milele na milele. Namba 4, namba 5, usahihi na ukamilisho wa mafundisho yake na kuwafundisha kuyashika yote niliyoamuru. Mafundisho yanatoka na nani? Yesu mwenyewe. Sifa hizo kuu tano za utume wa kanisa ndizo zinazolitofautisha kanisa Katoliki na dini nyingine za Kikristo. Wakatoliki hukiri katika ungamo la imani kwa kanisa kuwa ni moja, takatifu, Katoliki na la. Hiyo ndiyo DNA ya kanisa Katoliki. DNA ya kanisa Katoliki ni moja, takatifu, Katoliki na siku hizi watu niliulizwa swali majuzi nikiwa kwenye kongamano la makatekista kule jimboni kwangu. Mtu mmoja akaja akasema hivi, "Padre, kanisa linaruhusu kupima DNA? Padre, kanisa linaruhusu kupima DNA?" Nikasema sisemi ndio au hapana. Hujawahi kuona mwanaume anaacha watoto wawili anaenda kutunza watoto wa wengine watano? Akasema nishaona. Kwa hiyo ukipima ukikuta huyo mtoto sio wa kwako utaacha kumtunza? Akakaa kimya, nikakata simu tukamalizana. Si umempenda mwanamke? Penda na watoto wake. Yawezekana hao watoto wa mwanamke huyu ndio watakuja wakusaidie zaidi. Wewe si kilichokukimbiza kule umekuja kukipata huku. Kilichokukimbiza kule ni nini? Kilichokukimbiza kule si umekukuta huku? Vumilia. Kanisa lililoasisiwa na Yesu huitwa Kanisa Katoliki tu lililoasisiwa na nani? Au kwa lugha nyingine, kanisa lililoanzishwa na Yesu mwenyewe linaitwa kanisa Katoliki. Neno Katoliki linatokana na neno la Kiyunani Katholikos. Katholikos au Katholikos. Maana yake watu wote. Na ndio maana hata mkisikia wachungaji hawa juzi, sio vibaya kumsema mchungaji au askofu Gwajima, wakati anaeleza place yake moja alisema, jamani, kanisa Katoliki ndio mama wa makanisa yote. Ndivyo au nasema uongo jamani? Ndivyo alivyosema. Kwa hiyo kanisa Katoliki ndio mama wa kanisa yote, ila shida ni kwamba wakitoka ili waonekane kwamba wanajua, wanaanza kututukana. Na sisi kwa busara tunasema ni mtoto, akikua ataacha. Neno Katoliki lilianza kutumiwa na Mtakatifu Inyasi wa Antiokia mwaka 107. Mtakatifu Inyasi wa Antiokia alisema haya katika mafundisho yake: popote alipo askofu ndipo alipo Wakatoliki, kama vile popote alipo Kristo ndipo kanisa Katoliki lilipo. Ndio maana katika jimbo Yesu tunayemtazama ni Baba Nkwande hapa Mwanza. Na ndio maana hakuna mtu tunayemuombea hapa altare ni nani? Ni askofu, ndio msimamizi wa imani. Tunaanza Baba Mtakatifu, tunamalizia kwa nani? Kwa maana hiyo Katoliki likaanza kutumika rasmi mnamo karne ya 11 kama kielelezo cha kutofautisha na waasi wa imani. Na karne ya 16 neno Katoliki likaanza kutumika kama kielelezo cha kutojifungamanisha na Waprotestanti. Protesti maana yake nini? Yaani unapo na bahati nzuri walishaandika hata kwenye makanisa yako, kanisa la Kiprotestanti, si ndio hivyo? Protest, nenda kwenye kamusi, maana yake kupinga, kugoma, kukataa. Ndio maana tu protesti, pinga, kataa, goma. Maanake sisi tunagoma vyote vya kanisa Katoliki, tunaanzisha vya kwetu chini ya mchungaji nani? Wao wenyewe. Kwa hiyo wanaacha mafundisho ya Yesu, wanajianzishia mafundisho wao wenyewe. Kwa hata wewe ukienda kule, maana yake unapinga kanisa, na mpo na nawafahamu kwa majina na nitawataja baadaye. Dhana ya Ukatoliki ilianza katika wito na utii wa Ibrahimu, makabila 12 ya Israeli, utume wa manabii, umwilisho wa mwana wa Mungu, mitume 12 wa Yesu, na katika fumbo la Pasaka, mateso, kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo, na mwisho Pentekoste mpya. Pentekoste mpya. Na kanisa la awali likathibitisha dhana ya Ukatoliki kwa mtaguso mkuu wa kwanza wa kanisa uliofanyika mjini Yerusalemu, Mitume 15. Matendo ya Mitume 15, ukisoma mstari wa kwanza yote, ule ni mtaguso wa kwanza wa Efeso. Sasa haya makanisa chimbuko lake ni lipi? Chimbuko lake ni lipi? Makanisa ya Pentekoste. Neno Pentekoste linabeba maana ya siku 50. Pentekoste kwa Bwana ni siku ya kwanza ya juma ambayo Roho Mtakatifu alipolishukia kanisa katika Matendo ya Mitume sura ya pili, ukisoma Matendo ya Mitume sura ya pili aya ya kwanza mpaka 31. Kuna uhusiano mkubwa kati ya siku ya kwanza ya juma alipofufuka Yesu na siku ya kwanza ya juma Roho Mtakatifu alipolishukia kanisa. Kanisa likaanza rasmi utume wake siku ya Pentekoste, maana yake siku 50, uvuvio wa Roho Mtakatifu. Uhusiano huo ndio unajenga msingi wa adhimisho la siku ya Bwana, yaani Dominika. Yaani Dominika. Neno Pentekoste sasa. Tunatoka kwenye Pentekoste tunakuja nini? Upentekoste. Linabeba maana ya makanisa huru. Yesu, Roho Mtakatifu alipowashukia mitume, kila mtu aliongea lugha yake kwa uhuru. Na neno maana ya Pentekoste ni uhuru.
Na uhuru ndio umetuletea matatizo. Na uhuru, watu wengi wanatumia uhuru vibaya. Yaani maana yake ni makanisa yaliyoasisiwa na watu ambayo mafundisho yao yanasisitiza katika dhana ya kuzaliwa upya ili kuokoka. Kwa lugha nyingine wanaita kuokoka au ulokole. Dhana ya kuzaliwa upya inajikita katika kupokea kipawa cha Roho Mtakatifu, kuhusiana moja kwa moja na Mungu na kumkubali Yesu kuwa ndiye Bwana na Mkombozi, Mwokozi. Kimsingi, makanisa ya Kipentekoste hayatokani na kanisa Katoliki, bali yanatokana na makanisa ya Kiprotestanti. Ukisoma kitabu cha kwanza cha Samueli sura ya 3, pale utakutana na sauti ya Mungu. Mungu alimuita Samueli. Samueli akaamka kaenda kwa Eli, akasema uliniita? Eli akasema kalale tena. Akaenda kulala tena, Mungu akamuita. Kwa hiyo kuna watu wengine, kwa nini kanisa lilifanya, kwa nini Samueli aliitwa mara tatu? Kuna wakati mwingine hata ukija kwangu ukisema padre, yani Bwana usiku namuona Bikira Maria, anasema hii ni ndoto, kalale tena. Kwa sababu kuna kitu kinaitwa lumblilism. Lumblilism ni matatizo ambayo yalishatokea huko nyuma. Kumbe akikutokea katika ndoto sio Mungu, ni matatizo yako na maumivu yako. Kalale tena. Na sasa msingi wa dini nyingine ni ndoto. Ni ndoto. Yaani ni kuota na kwenda kuwafundisha watu, leo nimeota watu watano watapata gari, wamefanya kazi. Haya, leo nimeota, punga mkono, pokea nyumba. Nani alijenga nyumba kaisahau wewe upokee? Aliyejenga nyumba kaisahau wewe upokee ni nani? Haya, leo hii mtu atapata bahati, utashangaa mtu anakutumia hela. Nani amekosea namba kutumia M-Pesa? Sasa aina za Upentekoste. Aina za Upentekoste inatokana na maendeleo makubwa na ya kasi katika sayansi na teknolojia, yanaleta ushawishi mkubwa na tamaa kubwa ya mali, utajiri, madaraka, vyeo, umaarufu na nguvu za uongo za uponyaji. Mimi nimefanya research jamani. Nimefanya research. Na nimefanya research pasi na shaka, nikagundua makanisa ya sasa kwanza wanampanga mtu na wampanga wiki nzima, na wanaenda kwake, wanachunguza kila kitu. Huyo mtu, kuna aina mbili. Kuna mtu anayempanga, lakini kuna mtu anayeenda kumloga. Yaani mtu anayempanga wanamwambia utakuja kuanguka, nitakuombea na utasema oh, nimekaa miaka mingapi bila kupata matatizo haya, na utakuja kusema. Huyo ni mtu wa kwanza. Wa pili, wanakuja kwako, wanatengeneza betri, wanaweka kitu ndani na betri na sumaku. Alafu wakitoka, ukija kanisani wanakuambia kwako kuna vitu. Wewe si kwako pale chini, pale kwako kuna mti, unasema ndio. Pale kwenye mti kuna vitu walishachimbia. Roho Mtakatifu ameniotesha usiku, twende. Wakishafika anaweka kitu, alafu anaanza kusali. Akisha sali kile kitu alichokiweka kwenye nani, kwenye suruale yake, vile vitu pale, kile kitu kwa sababu sikuna betri, kinalipuka. Sasa si nilikwambia ni Mungu. Washenzi. Kwa sababu gani? Ilishawahi kutokea, kama nakumbuka vizuri, kama sio 2000 au 2005, kuna mama alizaa nyoka Morogoro. Sikumbuki vizuri. Don't quote me. Na yule mama alikuwa na shida ya kukosa watoto. Na nyie mnaokosa watoto, hili kitu nitaka nikiongee sana, sijui nitakiongelea sehemu gani, labda kwenye somo la Bikira Maria, lakini hata hapa naweza nikikidokeza. Mimi nina ushuhuda wa vitu viwili kabisa.
Nilipoenda kwa kuongoza mafungo ya wanamoyo Tabata, Dar es Salaam, Kristo Mfalme, nilikutana na dada ambaye alishakatwa kidole. Yule dada anasema walianza mahusiano na kijana mmoja, baadaye wakaingia kwenye mahusiano. Baadaye yule dada akasema tukavishana pete, lakini alipomwambia twende hizi pete tukazibariki kwa padi, yule kijana alikataa. Akasema wewe nenda kabariki na mimi nitabariki ya kwangu. Hakwenda kubariki. Kumbe wakavishana hotelini. Walipovishana hotelini, ile pete ikaanza kunyonya damu. Na kadiri inavyonyonya na kuingia ndani, ndivyo mahusiano yanaendelea kufanyaje? Kuachana. Anasema yule dada ananielezea, anasema padre, mpaka anayekuja kwenda hospitalini mawasiliano na yule mwanaume amfanyaje? Kile kidole kilivimba, pete haiwezi kupita. Ilibidi ampeleke hospitali, wakaenda kukata. Na walivyokata kidole, ile pete ikapotea. Kafara. Huyo ni wa kwanza Desemba. Jimboni kwangu alikuja dada kubariki pete za ndoa. Kuja kubariki pete za ndoa. Nikamwambia hivi, hapa ni ofisini. Kamwambie mchumba wako mje kila mtu ashike pete nimbarikie mikononi. Akaenda kumwambia mchumba wake akakataa. Nikasema kama amekataa, njoo na pete yako niibariki. Akaja na pete yake nikaibariki ile pete. Wakaenda kuvikana. Walivyovikana, baada ya hapo yule dada akilala ndani anajikuta yuko nje. Na kadiri inavyoendelea matatizo ndivyo wanavyoendelea kuachana. Ile ndoa haikufungwa mpaka leo na yule kijana alishapotea. So you ladies be careful. Sio kila kinachong'aa ni dhahabu. Jana niliwaambia acheni kuoana Facebook na TikTok. Wewe unafikiri sura yangu hii nikiweka kwenye TikTok sio nzuri? Ni nzuri. Ila njoo kwenye uhalisia, jicho liko kule lingine liko huku. Jua historia ya mtu. Na ndio maana zamani ulikuwa wewe kijana huwezi kutafuta mchumba, ni wazazi ndio walikuwa wanasema nenda kaoe pale. Siku hizi tunaletewa watu, tunaletewa wachumba hata huelewi hata nidhamu yake ikoje. Alafu binti analia. Ni kweli tunawapa uhuru mchague, lakini jitahidini kufuata na kujua historia ya wachumba wenu. Na wengi mmeingia matatizo kwa sababu ya kuvamia wanaume wasiokuwa na utaratibu. Na wengi wanaume wamekuwa kwenye matatizo kwa sababu ya kuvamia wanawake wasiojua historia yao. Muwe makini. Kwa hiyo hawa watu ni kwa sababu ya tamaa, utajiri wa haraka, madaraka. Tunaona sana sasa hivi makanisa yanavunjika kila siku. Huyu mchungaji aliyekuwa hapa, aliyekuwa katibu yake ameacha, ameanzisha kanisa. Na ndio maana makanisa yao yanaitwa majina yao. Kanisa la fulani, sio mbaya kutaja. Si kuna kanisa la Kakobe? Si kuna kanisa la mpako, mwenye mpako sijui Mwamposa, makanisa. Ni makanisa yao, sio kanisa la nani? La Yesu. Na wateja wao wakubwa ni Wakatoliki. Hata walio na imani wenyewe. Kwani imani ni nini? Tamaa hizo za mali zinajionyesha zaidi katika nchi zinazoendelea, na hasa bara letu la Afrika limekuwa dampo ya makanisa. Ndio maana nikawaambia, nani anatoka Mbeya hapo? Nani aishaifika Mbeya? Kienda Mbeya, mimi ni jirani zangu kule Mbeya. Kule Mbeya makanisa ni mtaa kwa mtaa, ni mtaa kwa mtaa, ni mtaa kwa mtaa. Yaani kule haina haja ya kuwasha redio. Redio tu za makanisa zinatosha. Kwa sababu ni kelele tosha. Ni kelele tosha. Kwa hiyo kama unaumwa BP usiende Mbeya, utaenda kufa. Baadhi ya wahubiri wa Kipentekoste wamejikita kwenye tamaa kubwa ya mali, fedha, vyeo, madaraka na umaarufu. Mtakatifu Teresa wa Calcutta alisema kati ya vitu vitakavyotupeleka mbinguni, vitakavyotupeleka motoni ni mambo hayo. Moja ni sifa. Watu wengi tunapenda sifa. Sifa. Yaani ukifanya kitu kiona watu wako kimya hawajakusifia, moyo unakuuma. Kwa hiyo hutaki kumfanyia Mungu ila uwafanyie watu wakurudishie nini? Sifa. Mtakatifu Kalikuta alisema hivyo. Cha pili ni mavazi. Sasa hivi kuna vijana ambao hawezi kuvua suruali mpaka lale chale, alafu hebu vuta huko. Na hata wakina mama sasa hivi, na mbaya zaidi, yale mavazi ambayo tulitegemea yawe ya chumbani siku hizi mmeleta sebuleni. Hakuna watu wanaovivaa vibaya kama wakina mama. Au nasema uongo na wasingizia? Watoto wa kike wanavaa vibaya mno na wanatoka kwenye nyumba zetu na tunawabariki. Ndio maana jana niliwaambia utaendelea kushona sare za watoto wa wenzako, watoto wako hawataolewa kwa sababu ya malezi yako ya ovyo. Hawa wahubiri wanatumia dini kama biashara na njia ya mkato ya kupata mali, madaraka na umaarufu. Huwamaanisha watu wenye tamaa, wanamaanisha watu wenye tamaa. Na imani hii ni imani potofu. Imani potofu ni changamoto kubwa inayozalisha kila siku dini nyingine za Kikristo na zenye mlengo wa Kiprotestanti. Nimesema dini za Kiprotestanti zinalenga kusali na kuomba madaraka na fedha. Hali hii ya kuzuka kila siku kwa dini mpya za Kikristo hapa kwetu Tanzania inachukua Upentekoste wa aina mbili. Hizi dini zinazozuka hapa zinatuletea Upentekoste wa aina ngapi? Mbili. Aina ya kwanza ni Upentekoste asilia ambao unaitwa The Council of Pentecost Churches of Tanzania. Aina ya pili ni Upentekoste mamboleo. Waasisi wengi wa makanisa yenye mlengo wa Kipentekoste mamboleo kutoka katika Upentekoste asilia ni wengi. Wachache hutoka katika Upentekoste asilia na Uanglikana. Upentekoste wa namna hii, wa dini hii, una mambo makubwa matatu. Jambo la kwanza, unasisitiza unenaji wa lugha. Tuombe. Ame, ame. Sasa umesema nini? Kunena kwa lugha. Unajua watu, yani vyote hivi ni kuvidhihirisha jinsi watu walivyo na matatizo kichwani. Roho Mtakatifu alipowashukia mitume siku ya Pentekoste, siku ya 8, Matendo ya Mitume sura ya kwanza aya ya 8, waliongea lugha mbalimbali walizokuwa wanaelewana. Hivi mnaelewa? Mimi hapa nikiongea Kifipa mtanielewa ninyi wa Kongo. Ninyi mkiongea Kikongo nitakielewa mimi Mfipa. Nikiongea Kifipa wakielewa wataelewa. Sio kuongea vitu visivyoeleweka. Alafu umesema nini? Wanamsingizia Roho Mtakatifu ni kunena kwa Roho, ni kunena kwa lugha. Kunena kwa lugha, lugha inaelewa. Ndio kazi ya Roho Mtakatifu, kuelewana. Uongee lugha yako nielewe mimi, sio wewe mwenyewe uongee kitu ambacho huelewi. Na mbaya zaidi, hata ndani ya kanisa Katoliki tumeshaanza kuwa na vyama vya mtindo huu. Mimi sijasema.
Ndiyo maana tunafundisha somo hili. Mmeenda kwenye Upentekoste, mmeenda kuchukua Upentekoste, mmetuletea kanisa Katoliki. Sisi hatuna mambo haya. Alafu kila jimbo lina mtu wa kusimamia vyama. Wale ambao wako kwenye vyama tuwapime, je, wana akili? Juzi niliwaambia watu kanisani, nikasema wachumba, mnapopata wachumba, kabla ya kufunga ndoa, si mnaenda kupima afya? Mnaenda kupima magonjwa makubwa ya ukimwi na vingine, sivyo? Mlishasahau ugonjwa mmoja mbaya sana. Nendeni mkapime kiwango cha ukichaa cha kila mmoja, ili baadaye usije ukasema sikujua kama mke wangu ana kichaa. Kila mtu ana kichaa, lakini kaangalie, je, kimevuka kiwango? Pima. Sasa haya makanisa yanasisitiza sana unenaji wa lugha. Namba 2, yanasisitiza sana upungaji wa mapepo. Makanisa ya mapepo. Sisi kanisa Katoliki sio la mapepo. Na ndio maana makanisa haya hayatangazi kumhubiria mtu aache dhambi. Hata mabango yao, njoo upone, njoo unene kwa lugha, njoo uone miujiza. Namba 3 ni miujiza. Ni makanisa ya miujiza. Ni makanisa yanayosisitiza tu miujiza. Naomba muelewe. Yesu alitenda miujiza michache sana na kwa maana. Taona. Mambo hayo makuu matatu ndiyo yanayobeba sura nzima ya changamoto kwa Mkatoliki wa leo, kwa sababu yeye ndiyo muhanga. Niliwaambia kule nilikosali, nikasema hivi hivi, nyie watu wa sawa kule mtaenda Kawekamo kwenye kongamano? Wakasema fadha ni mbali na vitu gani. Nikasema sawa, ila angekuwa ameenda Mwamposa kwamba nendeni mkakanyage mafuta, msingeenda? Wakakaa kimya. Wengine wakasema tungeenda. Ila kwenye mahubiri ya kanisa Katoliki ambayo yanakupa uzima ni wapi? Ni mbali. Si tunaona mwaka jana, mwaka juzi, mwaka fulani wale watu waliokufa pale Moshi kwa kukanyagana, si mnafahamu? Na sijui kama walisomewa misa, ila nashukuru kanisa Katoliki lilipiga bani, hakuna kuwasomea misa. Waasi wakubwa hawa, dhambi zao zitangulie mbele huko. Mambo kama haya yanatumiwa. Mambo gani? Unenaji wa lugha, upungaji wa mapepo na miujiza. Inatumika sana na wahubiri wa Kipentekoste mambo leo kwa kivutio cha watu, chambo au nyenzo za kuwateka Wakatoliki. Na Wakatoliki wengi tunatekwa. Watu wanapotosha kwa kuaminishwa kuwa utatuzi wa changamoto za kiuchumi na za kijamii upo katika unenaji wa lugha, kupunga mapepo, kufanya miujiza au utajiri unatokana na kuombewa. Yaani, unajua watu wengine bwana wanashindwa kuelewa. Yaani wewe ni mvivu, alafu ni kuombee uwe tajiri. How? Jana nilipokuwa nafundisha mizigo, vyanzo vya misalaba, si nilisema uvivu. Mchungaji anataka umchangie yeye na mke wake wanunue gari, ila wewe kununua gari akuombee. Hivi una akili? Unajua vitu vingine bwana mimi wanashindwa kuelewa. Mimi ukija kwangu nitakachofanya ni kukuombea ukafanye kazi. Pokea gari. Nani alinunua kaliacha? Uhalisia wa Upentekoste mambo leo unajidhihirisha katika tabia zifuatazo. Tabia za Upentekoste. Wahubiri kutumia shida za watu kama msingi wa mahubiri yao. Fuatilieni mahubiri yao. Nilienda kwa mama mmoja. Mama mmoja alisema, baba mmoja alisema, ni mifano ya watu wenye matatizo kama sehemu ya kuwaogopesha wengine wawakubali. Mahubiri yao hujikita katika masuala ya uponyaji, kuliko mapambano dhidi ya dhambi. Yesu hakuweka msingi wa uponyaji kama sehemu ya nani yake. Ufalme wa Mungu ni kuacha dhambi na kwenda wapi? Wahubiri kujipachika majina yenye hadhi kubwa ya kihistoria ya wokovu bila aibu hujiita manabii na wengine wanajiita mitume, maaskofu. Kasoro tu upadi ndio walishashindwa. Yaani kanisa Katoliki walishashindwa kuiga vyeo hivyo, nadhani vitatu. Walishashindwa kuiga upadri, walishashindwa kuiga ukardinali na upapa basi. Ila kama ni maaskofu, juzi mwezi wa 6 nilimchekesha Baba Nkwande. Baba Nkwande, hivi maaskofu hapa Mwanza mko wangapi? Baba, tuko wengi. Wahubiri kujipachika majina ya usanii ili kujipatia umaarufu katika jamii. Kwa mfano, mzee wa miujiza, mzee wa mafuta ya upako, bulldozer, tinga tinga, vuta vuta, trekta. Na Wakatoliki tukisikia tinga tinga, trekta, tukasikia bulldozer, yani hata mke wako, hata mume wako unashindwa hata kumpikia. Na hawa matokeo yake wanasababisha hata ndoa zivunjike. Wewe kila siku mama, asubuhi, kuanzia asubuhi ni kwenda kwenye kanisa mpaka kesho, mpaka jioni. Anayempikia mume wako ni nani? Alafu unalala huko huko, mume wako analala peke yake. Hakukuoa wewe ili alale peke yako. Na unajua ulimbukeni wa madhehebu wa matokeo yake nini? Usipomtreat mke wako vizuri, au mke wako au nyoa akina mama, ukiwa limbukeni wa dini, unaweza ukashangaa. Yaani baba, unaweza ukashangaa huko kwenye nyumba ambayo alishauza. Unashangaa umekaa tu, unashangaa watu wanakuja wanatembea, wanatembea, unasema nyie nini? Wewe mzee, hii nyumba ya kwetu. Hii nyumba mimi ndio nimejenga. Ongea na mke wako. Unaenda kwa mke wako. We mama nini? Tulia. Usipingane na Yesu. Yesu alisema jiteketeze. Nikaona hakuna kingine cha kujiteketeza, nikatoa nyumba nijiteketeze. Mungu ataleta kingine. Shenzi. Yaani ulishajiteketeza nyumba ninayoishi mimi. Alishachukua hati akapeleka kwa mchungaji, walishauza. Kwa nini? Mchungaji alisema toa sadaka ya kujiteke. Kama ni kujiteketeza, nenda kajinyonge, sio uuze nyumba. Kwa baba unaweza kuwa unakaa kwenye nyumba, kumbe mke wako alishajiteketeza na nyumba yako. Lazima kuwa na speed governor. Wahubiri kubidhaisha. Naomba muelewe hapo. Wahubiri kubidhaisha imani na hivyo kuuza imani kwa baraka, kwa kutumia kigezo cha baraka kwa Mungu. Kwa mfano, maji ya upako si yanauzwa? Chumvi za upako si zinauzwa? Udongo wa upako si unauzwa? Mafuta ya upako si yanauzwa? Mpaka sabuni za upako zinauzwa. Pale Dar es Salaam kuna kanisa moja tunaiweka kwenye mabano, yaani maji ya upako yako kwenye tumachupa, kachupa kadogo 5,000, maji ya upako. Hata pale Moshi watu waliokufa, wale waliokanyagana si walikuwa wanataka maji ya upako kwa kununua. Yesu anawaambia mitume, mmepata bure, toeni. Sasa Wakatoliki, ukisoma Galatia sura ya 3 aya ya 3, Mtakatifu Paulo anawaambia Wagalatia, enyi Wagalatia wapumbavu, nani aliyewaloga? Nadhani Paulo angekuja enzizi, angechapa sana Wakatoliki fimbo. Yaani angetuchapa sana fimbo. Nani aliyewaloga? Hivi ulishawahi kuja kwa padi akakubalikia maji akakudai fedha? Ulishawahi kuja na gari kwa padi akakubalikia akasema nipe na mimi? Sasa anayewatuma huko mpaka mwende mkajibidhaishe imani ni nani?
Sasa yule mchungaji mwaka ule, yule mama alienda kwa mchungaji akamwombea akapata mtoto. Ila mchungaji alimpa masharti. Alimpa masharti ambayo siwezi kusema hadharani, ni mabaya sana. Ni mabaya sana. Alipopata mtoto yule mama, yule mtoto hakuwa na nyonya. Akakataa. Yule mama ikabidi arudi kwa mchungaji. Akamwambia mtoto huyu hataki kunyonya. Akasema inawezekana watoto wengi hawapendi kunyonya, kwa hiyo nitakupa hela uwe unamnunulia maziwa. Mchungaji akampa hela. Yule mama alikuwa na mfanyakazi. Siku moja yule mfanyakazi alikuwa na, ngoja kwanza ninywe dawa yangu. Alikuwa anafua nguo nje. Sasa amefua muda mrefu, akasema ngoja aangalie mtoto amelala muda mrefu, aangalie kama ameamka ampe chai. Alivyochungulia dirishani akaona nyoka kimeamka, kinyoka kimepanda kwenye kabati, kimeingiza kichwa kikatupa kabati kule, kikavingilisha yule mfuniko wa chupa ya chai ukafunguka, kikachukua chai kikanywa ile maziwa, kikanywa, kikarudi, kikakaa pale, kikajivingilisha, kakawa katoto. Ni live na walitoa sana kwenye habari. Sasa kiliendelea nini? Usiniulize na sitaki kukujibu. Ila kama unataka kwenda kule, nenda. Wahubiri kujitangaza kama biashara kwa gharama kubwa kwa njia ya magazeti, radio, televisheni, vipeperushi na mabango. Majina na picha za wahubiri huchukua nafasi kubwa ya Yesu. Yesu hana nafasi katika mabango ya wahubiri hawa. Na ndio maana hata picha zao huko mkitembea huko kwenye mabango ya kanisa hawajamchora Yesu, ila wamechora mhubiri kwa sababu ni kanisa lake. Msingi wao ni shuhuda za uongo juu ya mafanikio na uponywaji katika ibada. Nimeelezea namna wanavyotengeneza watu wangapi? Msingi wa mahubiri yao ni mafanikio ya kidunia na si kuulisi uzima wa milele. Kujionesha kuwa wana uwezo wa kuwapatia watu waliokosa watoto, kuwarudishia waume waliopotea au kufufua wafu, kufufua wafu, kuwarudishia mali. Kuhubiri au kusisitiza zaidi juu ya laana za ukoo, uchawi na ulozi, kulogwa na majini, na kwamba ni wao tu ndio walio na uwezo wa kuondoa haya. Na hapa tafadhali Wakatoliki mjielewe vizuri. Hapa magonjwa mengi sio ya kulogwa, magonjwa mengi yanatokana na ujinga tulionao. Mwanza kuna mbu, unalala bila chandarua. Mbu akikuuma akiingia kichwani, ukipata ugonjwa wa mbu kichwani, ukianza kuweweseka, kabla ya kukupeleka Bugando wanakupeleka kwa watu wana maombi. Ndio maana pale kwangu nishasema ni marufuku vyama vya kitume fulani kuombea wagonjwa, marufuku, marufuku. Sasa unamuombea mtu anaumwa malaria, wewe una dawa ya malaria wewe? Ndio maana Mungu aliumba miti akatuumbia wataalamu ili kwa kutumia miti tupone magonjwa, sio kwa kuombewa. Mtu ana UTI ya miaka na miaka, akiinama hivi hawezi kuinama, kiuno ni kigumu, utafikiri nguzo ya umeme. Alafu anasema padi, walishanipatia vitu vilishakaa kiunoni. Vishakaa kiunoni wakati ni UTI. Nenda katibiwe huko wewe. Umeenda hospitalini lini? Nilishasahau. Kwa nini? Sina hela. Na matatizo mengi ni kukosa akili. Sasa ukienda kwa, na ndio maana watu wengi wamefia makanisani kwa sababu ya kutopata ushauri sahihi wa magonjwa yao. Sasa haya Tupatia changamoto za maisha. Kila mtu anayo haki ya kupata mafanikio katika maisha yake, lakini wajibu ni lazima uchukue nafasi ya kwanza. Wajibu katika maisha kuna mambo matatu: kuna haki, wajibu na amani. Baba, unataka haki ya mke wako, wewe unatimiza wajibu wako kwake? Unatimiza wajibu wako kwake? Unataka kula vizuri, umeacha hela ya kutosha? Unataka mwanamke ya kuheshimu, unamtunza? Unataka watoto watambue kwamba, unajua katika maisha baba ukianza kulazimisha watoto kwamba hivi nyie hamjui kama mimi ndio baba yangu, mimi ndio baba yenu, ujue kuna kitu kimekosekana. Kwa sababu baba anayejishughulisha muda wote na watoto, watoto automatic wanajua huyu ndio nani? Baba yetu. Hakuna haja ya kujilazimisha. Hivi wewe hujui kama mimi ndio baba yako? Wewe hujui kama mimi ni mume wako? Sawa, wewe ni mwanaume kama wanaume wengine. Kwa sababu mume ana sifa, ila mwanaume hana sifa. Mume ana sifa, na sifa ya mume ni kuwajibika. Wakati mwingine huwa nawaambia waumini wangu, wakina mama hawa ni wajanja, si wanaume mpo? Naona mko wachache. Namuona baba yangu pale, natamani niwe na nywele hizo. Zote ziwe za nani, ziwe zote ziwe hivi. Sasa shida kwamba mimi nina utapia mlo wa nywele. Huwa nawaambia wanaume, ukiona unamwambia mke wako twende kanisani, anasema tangulia. Kila siku anasema tangulia, twende kazini, tangulia, na naogesha watu. Anaogopa kufuatana na wewe. Pengine yawezekana siku moja alikuwa anasukwa, anasema jamani unamwona yule mwanaume? Anayekusuka hajui kama yule ni mume wako. Walimfumania jana bwana. Kumbe wewe mwanaume una sifa mbaya. Kumbe anaogopa akiandamana na wewe. Kumbe yule mama niliyekuwa namsuka ndio mume wake waliyemfumania huyo. Kumbe matokeo yake anakuambia tangulia takuja, ili uendelee kuaibika peke yako. Ndugu zangu, kimsingi mafanikio yoyote yale hayapatikani haraka bila ya kufanya kazi halali kwa bidii na kwa weledi. Hii ina maana kuwa haki ya kupata mafanikio ni lazima itanguliwe na wajibu wa kufanya kazi halali kwa bidii na kwa weledi. Katika harakati za kutafuta mafanikio haraka, watu hukutana na baadhi ya changamoto za kiuchumi na za kijamii kama ifuatavyo. Na haya ni matatizo yanayotukumba sisi, yanayotuingiza katika Upentekoste: kipato kidogo, kazi sana; upungufu wa ajira, kazi zipo; magonjwa, malazi na tiba isiyoeleweka; ulemavu wa kudumu; msongo wa mawazo unaotokana na maumivu niliyoumizwa; kuchelewa kupata mchumba, watoto au uzazi wa mashaka. Jumapili nilifurahi sana kumuona ndugu yangu Misango. Misango, pamoja na kwamba na saizi nimemuona, pamoja na kwamba juzi alitangaza kitabu kimoja, alishaandika kitabu kimoja kizuri sana. Na kile kitabu, Baba Misango, ukiniona nije nikubariki, ndio malipizi yangu, kwa sababu nilikitumia kama rejea ya kitabu nilichokiandika kinachoitwa Kustawisha Heshima ya Ndoa na ya Familia. Baba Misango ameandika kile kitabu vizuri sana. Natolea mfano mmoja tu. Watoto, na baba askofu aliongea hapa Jumapili. Mtoto anamaliza la saba, tunaanza kumpa vidhibiti mimba. Hapo ndio tuelewane, kwa sababu ndio makesi yenu yalipo. Oh, padi sina mtoto. Anamaliza form 4. Na maana yake unapompa vidhibiti mimba, maana yake unamhamasisha awe muhuni ila asipate nini? Mimba. Sasa la saba amemaliza, ni muhuni, anakunywa vidhibiti mimba, Amemaliza form 4 ni muuni, anatumia vidhibiti mimba. Amemaliza form 6 ni muuni, anatumia vidhibiti mimba. Anaenda chuo kikuu mwaka wa kwanza muuni, anatumia vidhibiti mimba mpaka mwaka wa 4. Anakuja mitaani, anakaa mwaka mmoja, anapata kazi, anapata mchumba, anataka kuzaa. Katika tumbo lipi? Tumbo lipi ambalo mtoto atakaa humo? Kwa sababu asilimia kubwa ya vidhibiti mimba vinaondoa chakula cha mimba, ile tumbo la uzazi lile ambalo mimba ikishatungwa inakuwa ni chakula cha mtoto tumboni. Vyote vile vilishaathirika. Mtoto anakaa wapi? Anakula nini? Matokeo yake kuna mawili: aidha usipate mimba, au kila ukipata mimba inatoka yenyewe. Na wale ambao tumeenda mbali zaidi, mtoto ni muuni kuanzia akiwa form 4, anapata mimba anatoa, anapata mimba anatoa. Kuna kitu kinachoitwa PC. Tawafundisha siku nyingine. Mumuulize Baba Misango, yuko kule. We Baba Misango, wajibu watu. Kinaathirika kwenye tumbo la mwanamke. Siku ambapo atapata ujauzito na anataka kuzaa, muda na wakati ambapo alikuwa anatoa mimba, hata kama amekaa, mimba inatoka. Baadaye unakuja kwangu, padi waisha niloga, mimba zangu zinatoka wapi? Lakini tumbo ambalo mama ametoa mimba sana na ametumia vidhibiti mimba, mtoto atakayefanikiwa kuzaliwa 99% lazima awe na matatizo tu. Kuna matatizo mengi, anaweza kuwa anaanguka kifafa, anaweza kazaliwa degedege, anaweza kazaliwa abnormal, na wengine wanaozaliwa wakiwa na afya njema, wengi wanakuwa na vita na wazazi wao. Mtoto anaweza kazaliwa akamchukia mama kabisa. Mtoto amezaliwa, bibi akimchukua anatulia, ila mama akimchukua ni ugomvi, hamtaki mama. Kwa nini? Tumbo la mama ambayo kilikuwa ni kitalu, alikuta damu za ndugu zake ambazo mama ametoa mimba. Au mtoto ambaye umejaribisha, umepata mimba, ukajaribisha kunywa dawa mara tatu mara nne ili mimba itoke, mimba ikagoma kutoka, huyo mtoto akizaliwa 100% atakuchukia au atakuwa na matatizo. Kanisa linafundisha uzuri sana uzazi wa mpango vizuri, ila tulishakataa kanisa kwa sababu sisi ni waasi, tulishaingia kwenye uasi. Sasa uzazi wa mashaka, kuchelewa kupata watoto ni moja ya janga kubwa sana katika kanisa Katoliki linalowafanya Wakatoliki wengi wawe na Upentekoste, na wanaenda huko ili waombewe wapate nini? Lakini wachawi wa kwanza waliosababisha wasipate watoto ni nani? Na wengi hapa mna matatizo. Nilipokuwa Kristo Mfalme, niliwaambia watu wa Dar es Salaam nikasema, hebu nendeni Ocean Road. Mkienda Ocean Road hata vidhibiti mimba mtaviogopa, mkaone watu wanavyoteseka na kansa ya uzazi. Nendeni mkaone kansa wakina mama walivyoisha na kansa ya uzazi. Na vyote hivi ni vidhibiti mimba. Ukisoma kile kitabu changu, nimeshirikiana na dokta mmoja, amenielezea zile dawa nilizoziandika namna gani zinavyoathiri tumbo la mwanamke. Kiko pale. Na wengi walikuwa nafikiri, walikuwa wanatafuta, kiko hapo. Kinaitwa Kustawisha Heshima ya Ndoa na Familia na Uvuguvugu wa Imani. Na haya ndio matatizo ambayo yanawafanya Wakatoliki wawe na imani mbili. Kabla hujaenda kwa padri, mwanzo nilisema jishauri wewe mwenyewe. Na ukienda kwa padri usifiche, mwambie padri, sijapata mtoto kwa sababu kwa kweli nahitaji huruma ya nani? Ya Mungu. Nilipokuwa natumia sikujua. Lakini mimi nitakuuliza, Kwa nini ulikuwa unatumia? Ulikuwa unazuia nini kama hukuwa unafanya uhuni? Ulikuwa unatumia kwa sababu ulikuwa muhuni, ili ufanye uhuni wako vizuri. Na wahuni waliotuletea madawa hiyo wana majina mazuri sana, mpaka wanasema nyota ya kijani. Majina mazuri kweli. Siku hizi kuna dawa nyingi sana, na kuna dawa nyingine juzi wakati nafundisha mtu mmoja akaniambia, padi, kuna na dawa nyingine inaitwa PC, sijui P2, sijui P nini. Vyote hivyo shamba ni tumbo la mama. Hivi nyinyi wakina mama matumbo yenu, si Mungu aliwaumba matumbo yenu yabebe uzazi. Sasa hivi vingine P2 vinaendaga wapi nyinyi wakina mama? Ndio maana jana nilikuwa naongea na bibi mmoja pale. Nikamwambia bibi, ila bibi wakati wewe ni kijana, ulikuwa very beautiful. Akasema, padi nilikuwa mzuri. Bibi pale. Nikasema lakini tulionao sasa hivi unaweza ukakutana na binti aliyefikisha miaka, mwanamke aliyefikisha miaka 45 ni bibi wa miaka 80. Kwa nini? Alishazeeka. Shughuli hizo nazo, mara kakaange kichwa kwenye dryer, dry chome, mara ameze dawa awe mwekundu sio mweupe, huku anakuwa mwekundu, miguu inakuwa mieusi. Vyote hivi akifikia miaka 55, yani kalishazeeka mpaka nani ngozi ilishakunjamana. Yote haya yanatokana na usasa unaokinzana na imani ya kanisa Katoliki. Na wakati mwingine mnafanya haya ili wanaume wawapende. Na nilipokutana na wanaume wa Katoliki niliwaambia, acheni kuwaharibu akina mama. Acheni kuharibu akina mama. Kwa sababu unataka mwanamke awe mwekundu, sio mweupe. Weupe ni asili, ila wekundu ni wa kununua. Unakuta mtu ni che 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 che, utafikiri nyanya. Tumsifu Yesu Kristo. Hey, bado. Katika Upentekoste wa mamboleo sasa wa aina ya pili, wahubiri hujipatia utajiri wa haraka kwa kutumia ujinga wa watu juu ya changamoto hizo za kiuchumi na kijamii. Changamoto za watu zimekuwa ni fursa au mtaji kwa wahubiri katika kujitajirisha na kujipatia umaarufu. Wahubiri wanatanguliza wajibu bandia na kuwaahidi watu miujiza bandia katika kupata mafanikio na uponyaji. Wajibu bandia ni kama kutoa sadaka kubwa, sadaka ya kujiteketeza. Ila mlisha tuzalau sana mapadi sisi jamani. Hebu fikiria watu wote mnaonitafuta pale mliokuwa mmepanga msululu. Ningekuwa nasema kuniona kila mtu 20,000 20,000, msingenipa. Msingenipa. Lakini sisi unakuja unatoa elimu ya teolojia, unatoa elimu ya uraia, unatoa elimu mpaka mtu anatoka pale yuko safi. Na mengine yanaondoka, hakuna hata kusema padi asante, yanaondoka tu kama panya mpuya. Wala yajali. Jana nilipohubiri sauti yangu ikaisha. Ni wakina mama tu hao ndio waliona padri sauti imeenda, nikasema hii imeenda, ngoja tukujishughulikie, ndio wakaanza kutafuta dawa. Ila nyie wala hakuna hata mmoja aliyesema padri, jana umesema sana, kwa kweli sauti imeenda, ngoja nifanye jitihada kutafutia dawa. Hamna, ila tu mnaendelea kuninyonya. Miujiza bandia, kutoa fedha kubwa kabla ya kuonana na nabii au mtume.
Kununua vifaa vya kinabii, maji, udongo, mafuta, vitambaa vya upako, mpaka vitambaa wana nani Changamoto sasa. Changamoto ya imani kwa Mkatoliki wa leo. Hosea, kitabu cha Hosea sura ya 4 aya ya 6b anasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa. Wakatoliki wangu wanaangamia kwa kukosa nini? Na mbaya zaidi, hamtaki kupata maarifa. Wahanga wakubwa wa mambo haya wala wengi hawapo hapa, wapo maofisini, wapo kazini. Hata jana Jumapili, badala ya kuja kupata vipindi hawana muda. Hawataki nini? Maarifa. Hawataki maarifa. Changamoto za Upentekoste mambo leo kwa Mkatoliki wa leo hutokana na uhalisia unaohusiana na maarifa kamili ya imani. Kukosa maarifa kwa watu wa taifa la Mungu ni changamoto ya tangu nyakati za kale mpaka leo. Nyakati za Agano la Kale, Mwenyezi Mungu ambaye ndio chanzo halisi na sahihi cha maarifa aliwatumia manabii kuwa ni manabii ambao ni wawakilishi na wajumbe katika kufundisha, kuonya na kutekeleza. Baadhi ya Wakatoliki wa leo wanadanganyika.
Tuongeze bado imo. Nafuu hapa hivi, lakini poa, lakini nafuu nafuu kidogo. Hapa hivi nafikiri kwenye ratiba basi tulipaswa tumalize saa 7, tuanze saa 5 tumalize saa 7. Sasa inapaswa tumalize saa 7:30 ili watu wapate walau saa moja ya kwenda kuuliona sasa.
Na mimi niliona hii ratiba sio sawa. Ngoja nifike sehemu niache, alafu tutatafuta nafasi.
Nienda walau mpaka saa 7:30, alafu tutatafuta nafasi.
Tutatafuta nafasi.
Na umeiona.
Yes.
Nilikuwa nakuja kucheki kama nilikuwa nilete nyingine.
Nimeiona. Haya. Na mimi nataka kukuambia hata jana kwamba hii ratiba hapa watu watakosa kupumzika na
Nikosea. Kupumzika na pia kipindi kingine watakuwa wamechoka sana.
nadhani tutatafuta namna fulani. Haya. Baadhi ya Wakatoliki wa leo wanadanganyika kwa mafundisho ya manabii na mitume wa uongo wanaojitambulisha kwa unenaji wa lugha, upungaji wa mapepo, miujiza, udanganyifu kama ifuatavyo kwa majina makubwa manabii. Hawa watu wameiba majina kama manabii. Manabii katika kanisa Katoliki ni wajumbe wa Mungu walioitwa na Mungu mwenyewe ili kulifundisha na kulitambulisha taifa la Mungu kuhusu mambo ya Mungu. Hapa nabii wa mwisho wa taifa la Mungu ni Yohane Mbatizaji ambaye alimtayarishia Yesu njia. Ukija kwetu sisi Waislamu, nabii wa mwisho tunasema ni Muhammad bin Isa. Muhammad salah wa salam. Ndio tunavyosema. Na sura Atimaida, sura tukufu Atimaida, Sulan Watal Islamic Tawhida, sura ya 8 mstari wa 81 na 85, anamwongelea Muhammad kama mtume wa mwisho katika ufunuo wa ukombozi wa Waislamu. Sasa huko tusiende sana. Huko tusiende sana. Hawa watu wameingia kwenye kundi la mitume. Kati ya wafuasi na wanafunzi wa kweli wa Yesu, Yesu aliwachagua mitume 12 tu na akawapa majina. Injili ya Marko sura ya 3 aya 13 hadi 19. Baada ya ufufuko kabla ya Pentekoste, kanisa likamchagua Matia kuchukua nafasi ya Yuda msaliti. Na baada ya Pentekoste, Yesu mwenyewe akamteua Paulo au Saul kuwa mtume wa 13 katika barua ya Matendo ya Mitume sura ya 9. Mitume wote hawa walikufa mashahidi wa imani. Mtume wa kwanza kuuawa alikuwa Yakobo na mwisho kufa ni Yohane mwana wa Zebedayo. Baada ya kifo cha mtume Yohane, hakuna yeyote aliyeitwa tena kuwa mtume, hakuwepo. Lakini wapo waongo waliojifanya kuwa mitume. Katika barua Mtakatifu Paulo kwa Wakorinto, barua ya pili ya Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 11 aya ya 13 na Warumi sura ya 16 aya ya 18. Inasema, maana watu kama hao ni mitume wa uongo, watendao kazi kwa hila, wanaojigeuza wawe mfano wa mitume wa Kristo. Warumi sura ya 16 aya 18 nasema hawa mitume Mungu wao ni tumbo. Wanafanya kazi ili wajaze nini? Kanisa linatambua uwepo wa warithi, yaani mahalifa warithi, na waandamizi wa mitume, yaani maaskofu. Baba Nkwande ndio kanisa linamtambua. Kwa ninyi mnaoenda kwenye makanisa ya maaskofu, au ni maaskofu tumbo. Hawa watu wananenaje kwa lugha? Na wanafanya yote haya. Yesu siku ya Pentekoste, mitume waliongea kwa lugha yao na kila mtu alisikia na kuelewa kwa lugha yake mwenyewe. Watu wa mataifa na makabila mbalimbali walipoyasikia mafundisho ya mitume katika lugha zao wakauliza. Hapa ndio pa msingi. Siku ya Pentekoste pale lugha nyingi si zimetajwa. Wasema wanani, Wayunani, Walatini, wanani wote. Na mwisho akasema tunawasikia kwa lugha zetu wenyewe. Na waliposikia kwa lugha zao wakasema, tutendeje ndugu zangu? Ndipo Petro akasema, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina la Yesu mpate ondoleo la dhambi, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Kimsingi, unenaji kwa lugha ndiyo muujiza wa kwanza wa kanisa siku ya Pentekoste, ambapo walibatizwa watu 3,000. Baadaye unenaji wa lugha ukawa ni changamoto kubwa kwa kanisa. Ndiyo maana ukisoma barua ya Mtakatifu Paulo kwa Wakorinto, barua ya kwanza Mtakatifu Paulo kwa Wakorinto sura ya 13 aya ya kwanza mpaka 39 utakuta kalama mbalimbali. Lakini mwishoni Mtakatifu Paulo anasema kalama zote hizi zitapita, ila kalama moja tu ambayo itapita ni kalama ya upendo. Nijaposema kwa lugha mbalimbali ila sina upendo, mimi si kitu. Ndugu zangu, miujiza no, kupunga pepo na mapepo. Pepo wachafu ni roho ya uharibifu inayomwingia mtu na kumpagawisha. Injili zote nne zinashuhudia kuwa na Yesu katika utume wake alikutana na watu kadhaa wenye changamoto ya kupagawa na pepo wachafu na akawaponya. Na kuna wakati Wayahudi walimzushia Yesu kuwa ana nini? Pepo, anatoa pepo kwa njia ya Beelzebuli. Sikieni, naomba tuelewe. Zamani kwa Wayahudi walitoa pepo katika njia tatu. Zamani kwa Wayahudi walitoa pepo katika njia tatu. Njia ya kwanza ilikuwa ni matusi. Yaani tukikuta pepo amekupagawisha tunakutukana. Yaani matusi makubwa. Yule pepo anachukia kwamba mmetokana sana, anatoka. Hiyo hatua ya kwanza. Hatua ya pili ilikuwa walikuwa wanatumia majani yenye harufu kali. Wanamfukizia mtu, mapepo yanakimbia. Na hatua ya tatu ambao ndio walimshutumu Yesu, kama wewe una pepo moja, wanaleta pepo lingine kubwa zaidi ya hilo, ili lile kubwa litoe yule pepo wako mdogo. Ndio maana wakasema huyu anatoa pepo kwa njia ya pepo mkubwa anayeitwa nani? Beelzebul. Na kwamba Yesu aliwapa wanafunzi wake mamlaka dhidi ya pepo wachafu. Alitupa sisi mamlaka kwa sababu Yesu alituahidi katika Mwanzo kama nilivyosema, nami Nitakuwa pamoja nanyi mpaka mwisho wa nini? Kumbe sisi tunatoa pepo. Anayetoa pepo kwa kutumia sisi ni nani? Yesu. Ingawa kuna wakati wanafunzi walishindwa kwa sababu ya kukosa imani. Miujiza. Miujiza ni matukio au matendo ambayo hufanyika nje ya kanuni za kimaumbile za mwanadamu wa kawaida. Katika maandiko matakatifu, miujiza huitwa ishara. Ishara ni muujiza wenye ujumbe wa ukombozi ndani yake. Kimsingi, kila muujiza aliyofanya Yesu unabeba ujumbe wa ukombozi. Na pale Yesu alipotenda muujiza, hakuambia watu wakajioneshe. Miujiza ya sasa ndiyo ambayo tunatangaza kwenye matangazo. Njoni mpone, njoni mtoe pepo. Sijawahi kuona miujiza wa makanisa ya kisasa ya kumfufua mtu. Mlishawahi kuona? Wala muujiza wa kumshusha Yesu katika maumbo ya mkate na divai. Kanisa lolote lishawahi kufanya? Hakuna. Kwa kila muujiza, amini amini nawaambieni, ninyi mnanitafuta si kwa sababu mliona ishara, bali kwa sababu mlikula mikate mkashiba. Msikitendee kazi chakula chenye kuharibika, bali chakula kidumucho hata uzima wa milele. Na sehemu nyingine Yesu akasema, kizazi cha laana na zinaa kinataka ishara kwangu, lakini hakitapata. Injili zote zinatuthibitishia kuwa Yesu alitumia muda wake mwingi kufundisha kuliko miujiza. Kizazi kibaya na cha laana. Injili ya Mathayo sura ya 12 aya ya 38. Ndugu zangu, Yesu alifanya ishara kwa malengo manne haya. Lengo la kwanza, Yesu alifanya ishara kama kumwingiza na kumuimarisha mtu kiimani, ili mtu huyo awe na imani. Ndio maana alifanya kwanza muujiza mkubwa, alifanya mbele ya mitume. Injili ya Yohana sura ya 2, ule muujiza wa Kana. Na maandiko yanasema wanafunzi wake wakafanyaje? Wakamwamini. Alipogeuza maji kuwa nini? Kazi ya pili ya Yesu kufanya muujiza ilikuwa ni kutangaza ufalme wa Mungu. Kazi ya tatu, kushiriki ubinadamu wa mwanadamu na maumivu yake. Injili ya Yohana sura ya 11, alipokuwa anamfufua Lazaro akalia, watu wakasema, tazama alivyompenda. Baada ya kulia akawaambia, mmemweka wapi? Wakasema, njoo Bwana utazame. Akasema, liondoeni jiwe. Wakasema, nanuka sasa. Akasema, hakuna kitu kinachonuka mbele ya Mungu. Lazaro, toka nje. Na watu wengi wamezikwa hapa, wengi ni wakina Lazaro kwa mafundisho hayo. Wewe Lazaro, toka nje kwenye matatizo yako. Kanisa limepewa na Kristo mwenyewe uwezo wa kufanya miujiza mikuu miwili tu. Muujiza wa kwanza ni katika kuwaondolea watu dhambi zao. Sisi tunapoondolea watu dhambi, unakuta mtu mpaka analia. Mimi ukija kwangu ukianza kulia, wala sikunyamazishi. Kwa nini? Machozi ni tiba ya roho. Mtu akilia, ukimuondolea dhambi anasema, asante padre. Muujiza wa pili ni katika adhimisho la sakramenti ya Ekaristi Takatifu, ambapo mkate na divai hufanyika kuwa mwili na damu ya nani? Miujiza mingine mingi ya uponyaji hutokea katika kanisa Katoliki na hasa katika vikanisa na kwenye masalia ya watakatifu. Lakini kazi ya kanisa sio kutangaza muujiza. Kazi ya kanisa ni kufundisha watu waache dhambi na waende wapi?
Hakuna mahali katika Biblia palipoandikwa kuwa maskini au wenye ulemavu au wagonjwa hawataingia mbinguni. Kupo? Eti kuna sehemu waishasema walemavu hawamwendi mbinguni? Kuna sehemu waishasema wagonjwa hawaendi mbinguni? Kuna sehemu walishasema kwamba usipoenda kukanyaga mafuta uendi mbinguni? Hakuna. Kwa nini? Sio msingi wa imani. Sio msingi wa imani. Na ndio maana Yesu akasema sehemu ya viungo vyetu havina maana. Akasema mkono wako ukikukosesha ukate. Ni heri na afadhali kuingia mbinguni hali umepungukiwa na mkono kuliko kuwa na mikono miwili ukatupwa wapi? Moto. Tumsifu Yesu Kristo. Naomba nimalizie hapa somo langu. Nilisema nitasikitika sana litakapokuwa alijaisha, na kwa kweli alijaisha, ila tumeongea na mama, inaonekana ratiba ilifanywa namna fulani ambayo haikuwa nzuri sana na rafiki. Kuanza saa 5 mpaka saa 8, hapa katikati watu hawajala na kupumzika. Kwa hiyo mama ameniambia tutaona namna nyingine, namna gani tutakavyomaliza mbele. Suala zima la changamoto ya kukosa maarifa lipo katika pande mbili. Upande wa kwanza ni kukataa maarifa yenyewe. Kwa nini? Kwa namna gani tunavyokataa? Ni kama hivi ambavyo Jimbo Katoliki Mwanza limetangaza kwamba Kawekamo kuna nini? Watu hawataki. Na mkishuka hata hapa mtakuta Wakatoliki wengi wako pale wanapiga soga. Wanapiga tu soga hapo basi, wanasubiria ifike jioni wale. Hao ndio ambao wakiwa na matatizo wanalilaumu kanisa, lakini wamekataa maarifa wenyewe. Kanisa, waandaaji wa semina wamefanya jitihada kutoa watu mpaka Sumbawanga. Padikesi ametoka Dar es Salaam kwa gharama kubwa. Alafu yule aliyetoka Dar es Salaam, aliyetoka Sumbawanga, padi mwingine ametoka Musoma, wewe hapa unakataa. Siku ni kukataa maarifa kwa kiburi. Na upande wa pili ni kunyimwa maarifa. Unanyimwa maarifa kwa sababu ya ujinga ulionao. Kukataa kupata elimu. Tumsifu Yesu Kristo. Basi nimeombwa na sister nimalize dakika hizi, lakini somo halijaisha. Sawa jamani? Somo halijaisha, ila sasa kwa sababu ya usalama wenu, afya zenu, maisha yenu, ni lazima tuwahurumie ili mle mpumzike. Sawa jamani? Kumbe nadhani sister na waratibishaji watatafuta nafasi nyingine ambayo tutakuja kuona kukataa maarifa maana yake nini. Sawa? Na kanisa linasemaje? Kunyimwa maarifa maana yake nini? Neno la Mungu linatusaidiaje? Sakramenti, sala na visakramenti vinatusaidiaje? Na mwisho tutaona utatuzi wa changamoto za Mkatoliki wa leo, tufanye nini? Na ni wapi ambapo watu wengi wanaathirika katika Upentekoste huu? Ni mjini au vijijini? Ni mjini. Kwa nini mjini? Kwa sababu mchangamano na changamoto zipo mjini. Kule wachungaji hawapo. Wachungaji, si nimesema tangia mwanzo, wachungaji wapo sana wapi? Mijini, kwenye hela. Ukienda Ukerewe kule watu wanaondoka asubuhi kwenda kuvua, wanarudi saa 6 usiku. Mchungaji gani atakaa kule? Nani atamtunza? Lazima aje kwa wajinga mjini. Wajinga waliochanganyikiwa. Ambaye anapeleka gari zima kwa mchungaji, alafu yeye anabaki anatembea kwa mguu. Una akili? Tutaona tabia za watu wa mjini, tabia za watu wa vijijini, na mwisho tutaona makundi ya Wakatoliki wanaoathiriwa na mambo haya. Na kwa kumalizia, nitaelezea vizuri DNA za Kanisa Katoliki ambalo ni moja, takatifu, Katoliki na tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Moyo wangu tulia, Kawekamo kuna utakatifu. Asanteni kwa kunisikiliza na Mungu wa mbinguni awabariki sana.